Karibuni sana. Kabla ya kusikiliza habari inayokuja mbele yako, usisahau kusubscribe Vumbua TV pia na kusikiliza tangazo hili ambalo linapita. Ni kwamba Equity School tupo Dar es Salaam Buguruni, tunatangaza nafasi ya kusoma kozi za kompyuta na pamoja na QT, yani wanaorudia mtihani wa form 4 na wanaofanya mtihani wa form 6, yani kwamba na wale watu wazima wanaojifunza kusoma na English. Oi, oi, yes, yes, Wanavumbua TV, karibuni sa usajili, dirisha kubwa la usajili ambalo limefunguliwa au litaendelea kufunguliwa kwa kipindi hiki, tunaweza kusema linaanza kufunguliwa huku tetesi kubwa tukizipata kwa sasa hivi. Tetesi hizo ni tetesi za usajili wa wachezaji kutoka klabu nyingine kwenda klabu nyingine, lakini tetesi hizo tumezipata ya kwamba tetesi ya kwanza ni kwamba mchezaji Ibrahim Ajibu akiwa ana trendi mtandaoni kwamba anaenda Yanga Sport Club, lakini Yanga Sport Club imepokea habari ya kwamba hawajaongea kitu chochote kuhusu Ibrahim Ajibu, lakini imejitokeza ya kwamba kuna kiongozi mkubwa wa Yanga Sport Club anajitokeza kumsajili Ibrahim Ajibu. Habari hii tumeinasa sisi chini kwa chini, lakini tukiwa kabisa ni manusanusa tunaonusanusa habari za Ibrahim Ajibu. Ibrahim Ajibu, kumbuka wakati anakuja Simba alitokea Yanga, baada ya Yanga kuonekana kwamba anataka kumsainisha Ibrahim Ajibu, Ibrahim Ajibu akajileta yeye mwenyewe kwa Mo Dewji ili aweze kwenda Simba Sport Club. Lakini vile vile Ibrahim Ajibu baada ya kwenda Simba Sport Club amekuwa amekalia benchi muda mwingi sana akiwa na nepa tu na kula pesa za Mo Dewji. Lakini sasa imeonekana kwamba baada ya kuja Didier Gomes ndo ana muda kabisa Ibrahim Ajibu wa kucheza mpira ikiachana na kocha yule ambaye anaitwa Van der Block aliyoondoka. Lakini kwa sasa hivi sasa inaonekana kwamba Ibrahim Ajibu amejitokeza kwa ujumla kwamba mkataba wake umeisha, lakini anatakiwa kwenda Simba Sport Club, kwenda Yanga Sport Club, kumlazi, kwenda Yanga Sport Club ili kusaini mkataba mpya. Pale akiangalia upande wa pili kwamba Ibrahim Ajibu akiwa anacheza namba 10 ana uwezo wa kucheza pale Yanga, maana pale kuna wachezaji dhaifu zaidi yake. Maana yake kwamba alivyokuwa anacheza Simba Sport Club, ilikuwa anacheza Simba Sport Club akiona ya kwamba pale kuna namba 10 ambaye anasimama Chama, kwa hiyo kumtoa Chama ilikuwa ni ngumu pale kwa Simba Sport Club. Ibrahim Ajibu inaonekana ya kwamba anahitaji kwenda Simba Yanga Sport Club kwa sababu ya hiyo. Lakini tetesi zilizopo chini ya carpet kwamba Yanga Sport Club wanataka kuimarisha kikosi cha msimu ujao, wakimwachia kocha wao yule ambaye ni kocha mpya aliyekuja mzungu aliyetoka El Merreikh, kwa sababu ya kutaka kuifanya Yanga hiyo ya kimataifa zaidi, sababu msimu ujao wanashiriki klabu bingwa. Habari hii ni kwamba Vumbua TV tumezipata tukipapasa kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram ya Yanga Sport Club na Simba, vile vile tukiangalia kwenye tovuti zao ambazo wanaongelea kuhusu Ibrahim Ajibu kwenda Yanga Sport Club. Katika habari hii usisahau kusubscribe, na mwanzoni na mwishoni mwa habari zetu sasa hivi itakuwepo tangazo la Equity School kwa sababu ya kutaka kuambia kuhusu habari mpya iliyojiri Dar es Salaam kwa ajili ya chuo au kituo kizuri kinachofundisha kompyuta na masomo mengine kama ya kurudia mtihani na watu wazima na vile vile na wanaotaka kufanya mtihani wa form 6. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Mtangazaji wenu naitwa Karibuni sana. Kabla ya kusikiliza habari inayokuja mbele yako, usisahau kusubscribe Vumbua TV pia na kusikiliza tangazo hili ambalo linapita. Ni kwamba Equity School tupo Dar es Salaam Buguruni, tunatangaza nafasi ya kusoma kozi za kompyuta na pamoja na QT, yani wanaorudia mtihani wa form 4 na wanaofanya mtihani wa form 6, yani kwamba na wale watu wazima wanaojifunza kusoma na English.